Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Jamani, tuishie hapa, tuishie hapa. Waandishi, tuishie hapa kidogo. Mwisho wetu kidogo hapa. Asante, asante.
Kitoka Faisal. Habari Faisal.
Jamani.
Asalamu alaykum shehe wangu. Wazima huko?
Kwema.
Zima.
Inaendeleaje huko?
Fresh tu mambo hiyo.
Ah, safi.
Safi.
Vipi kinachoendelea huko?
Bado
Hata mwanga.
hakuna hata mwanga.
Kwani tatizo ni nini?
Hamna tatizo, ni maelewano tu.
Lakini maelewano yao yamefikia wapi mpaka sasa?
Yatafikia vizuri tu.
Faisal atarejea Yanga?
Hapo siwezi kujua, wataamua TFF.
Yanga wenyewe mpaka sasa wamewaambia nini nyinyi kwa upande wa Faisal?
Hawajatuambia chochote. Maamuzi yote yako TFF.
Labda unachoweza kuwaambia mashabiki wa Young Africans.
Siwezi kuambia washabiki wote. Yaani mambo yote wataamua TFF.
Lakini pia kwa upande wa Faisal sasa hivi atarejea wapi? Maana tumeona alikuwa Dubai.
Huwezi kujua wapi ataenda.
Tunataka tufahamu status ya Faisal, ni mchezaji wa timu gani?
Bado siwezi kuongea lolote.
Tuliona alikuwa Dubai, alikuwa yuko wapi kule? Kuna timu tayari ameshaitwa?
No, siwezi kuongea hiyo, siwezi kuiongelea hiyo.
Lakini Faisal labda ili kuendeleza kipaji chake Mungu alichomjalia, hivi sasa atakuwa wapi kufanya training na vitu vingine?
Atakuweko Zanzibar.
Ni kweli anahusishwa na Azam FC kama inavyosema?
No, hakuna hicho kitu.
Tutarajie kumuona akiwa nje ya nchi pengine?
Atakuweko Zanzibar na familia yake kwa muda huu.
Na lini mnakuja tena hapa?
Kwa nini?
Pengine TFF wameambiwa mrudi lini hapa?
Mpaka bado tunarudi tena baadaye saa 8. Tunaenda tunarudi tena saa 8.
Viongozi wa Young Africans pengine walikuwepo leo?
Walikuwepo.
Kwa muda huu mnaelekea wapi pengine?
Tunaenda kusali, tunaenda kupata kusali and then tupate chakula and then tutarudi.
Na pengine kwa namna unavyoliona hii issue inaweza ikachukua muda mfupi kuisha, kwa sababu Faisal ni mchezaji na anategemewa.
Hayo maamuzi yote watatoa TFF. Siwezi kuliongelea hilo swala. Ni maamuzi ya TFF, wao ndio wenye mpira wao.
Na
Lakini kuna dalili njema eh?
Mambo yote ya TFF wataamua. Siwezi kuongelea lolote. Yaani nikizungumza chochote nitakuwa ninakosea. Nitakuwa navuka mipaka ya chama cha mpira.
shukrani.
Okay.
Mpaka sasa imefikia wapi?
Mimi ndio nasema yani hii ni kamati. Kwa hiyo msemaji wa kamati ni mwenyekiti.
Lakini ulikuwepo ndani.
Si ndio maana yake kikao kinaendelea.
Kidogo labda wagusie watu comment nani
Yaani taswira watu wapate warizike, maana watu
complaints ya Yanga nini hasa walikuwa na wamepeleka
yaani pande zote mbili, maana nyie ndo kama baba hapo mnasikiliza kile.
Sasa nyewe waandishi kama mjui Yanga wana complain nini mpaka wametoa press statement ndio mnaniuliza mimi sasa hizi?
ndani mule ulikuwepo nini hasa zaidi ambacho kilikuwa?
Kilichopo ni kwamba kamati inakaa, imepanga kukaa leo na walalamikaji na walalamikia wote wamefika. Kwa hiyo kamati inaendelea na kikao sasa hivi imebreak tu kwa ajili ya lunch na swala ya Ijumaa basi.
Pengine itaendelea mpaka lini?
Sasa ni kamati, unajua hii ni process kwamba kule kutakuwa kuna wanaolalamika wana raise issue zao, wanaolalamikia wanajibu at the end of the day, maanake ndio kamati sasa inafanya uamuzi. Kwa hiyo nasema ni process, sababu kamati haifiki pale ikaanza inafanya uamuzi. Ingeweza kulirai kwa document, lakini yenyewe imeamua iwaite wanaolalamika na wanaolalamikiwa, kwa sababu unapopeleka document yako maanake kuna mahali labda kamati inataka Kwa hiyo maana kamati imewaita watu wote. Kwa hiyo pale ambapo itataka ufafanuzi baada ya kila mtu kuwasilisha, itauliza. At the end of the day itakuja kufanya uamuzi. Sasa itafanya uamuzi ni saa ngapi na nini inategemea, kwa sababu ni swala ambalo litakuwa linachukua muda. Mtu anapo state kesi yake anataka state kwa ukamilifu, na yule anayejibu naye anataka ajibu kwa ukamilifu. Na baadaye yule ambaye alilalamika kawaida anamalizia. Tunasema kisheria, tunasema rejoinder, wewe umeleta kesi yako na mlalamikia amejibu, na wewe unafanya ufafanuzi wa mwisho kufukia mashimo kama umeyaona. Baadaye sasa inakuwa ni kazi ya kamati. Kwa hiyo ndio maana nimesema kamati imeshaanza kusikiliza sasa hivi, ime break kwa ajili ya lunch na swala ya Ijumaa.
Nyota njema huonekana asubuhi, pengine tokea tu wamefika hapa wote pande zote mbili ambao tuseme wana hilo swala ambalo linaendelea, kwa nyie kama mnavyoona litaisha salama?
Ndio maana usalama unazungumzia nini? Sababu hii ni procedure, ni taratibu za kawaida za mpira. Hili sio shauri la kwanza limetokea mbele ya kamati. Na kamati, yani ukiangalia kwenye legal framework ya TFF, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji inashughulika nayo masuala ya wachezaji kwa maana ya zao na masuala ya kisheria. Kwa hiyo kusema itatokea nini? Mbona imeshasikiliza kesi nyingi sana.
Mwafaka unaweza ukapatikana leo baadaye wanakokaa, manake tuliona issue ya Bernard Morrison ilichukua muda mrefu kidogo.
Hapa sio swala la muafaka, yani pale hawaendi kwamba wanatafuta muafaka. Ingekuwa muafaka sio kesi. Wanatafuta msuluhishi, anakaa katikati, ana hawa na hawa na hawa, anasema hivi. Hawa ni mtu kaleta kesi, mtu anajibu kesi. Kwamba pale uamuzi, tuseme uamuzi. Kitakachosubiriwa baada ya kila kitu ni uamuzi wa kamati imeamua nini. Kwamba Feisal ndo ame of course, yani kesi imeletwa na Young Africans. Kwamba kile anachodai Feisal amevunja mkataba sio sahihi. Kwa hiyo na yeye sasa ana nafasi ya kujibu kama ni sahihi, lakini anayefanya uamuzi ni kamati. Hapa pana pande mbili, anayelalamika na anayelalamikiwa. At the end of the day ni kamati ndio itasema uamuzi wetu ni huu. Kwa hiyo nafikiri tuwe na subira, tuache speculation, tufanye nini. Kamati yenye mamlaka ipo, inasikiliza na itafanya uamuzi. At the end of the day lazima itangaze uamuzi kwa parties na kwa interest ya mpira wa miguu kwa maana ya umma. Itasema uamuzi ni nini, au kama ni press release au itazungumza moja kwa moja, lakini uamuzi ni lazima uandikwe kwamba kimeamuliwa hiki, kwa sababu aliyelalamika ameleta maandishi na anayejibu anatakiwa ajibu kwa maandishi.
Hiyo kamati itasikiliza hii kesi kwa siku ngapi?
Sasa wewe unanifanya mimi mtabiri, mimi siwezi kuwa mtabiri bosi.
Lakini mpaka sasa mnamtafsiri Feisal kama mchezaji wa timu gani?
Tumtafsiri vipi? Yani tumtafsiri vipi?
Kama mchezaji wa timu gani?
Ni kesi ipo. Yani mimi hapa nataka niingilie uhuru wa kamati. Yani mimi ndio maana nasema hii ni proceeding dada yangu.
Kwa hiyo mnamtafsiri kama mchezaji wa timu gani?
Mimi siwezi kusema yani kama nitakuwa naingilia, kwa sababu kwanza mimi sio mjumbe wa kamati, mimi ni secretariat.
Kwa hiyo Feisal hayupo pande wote sasa hivi, hayupo Yanga.
Yani sijaelewa wewe swali lako.
Mnamtafsiri nyinyi Feisal
Kama
Wewe unaelewa nini yani kuhusiana na hicho kitu? Wewe unaelewa nini?
aliwaaga wananchi, lakini Yanga ikisema kwamba
Ndio nasema sasa, wewe unaelewa nini? Yaani nikikuuliza wewe kirahisi tu, kwa nini watu wako hapa leo? Eh? Wewe nikikuuliza kwa nini hapa kuna kesi leo, kwa nini?
Sababu inafahamika mheshimiwa.
Sasa kuna malalamiko. Sasa wewe unaponiuliza leo Feisal yuko Yanga au hayuko Yanga, unataka mimi nisemeje? Kwa kawaida ya kawaida, unanisemeje? Mimi naomba tu tuvumilie, hiyo ni kamati, tuipe nafasi ifanye kazi yake. Hii sio kesi ya kwanza, imeshasikiza kesi nyingi za aina hii. At the end of the day tutasikia uamuzi. Sasa uamuzi ni vitu viwili. Aliyelalamika atakufurahia uamuzi au aliyelalamikiwa ataufurahia uamuzi, kwa sababu at the end of the day ni kwamba hapa sio swala la muafaka kama anavyosema huyu, sio siasa hii. Hapa watu wamekuja, mmoja anadai hiki, mwingine anadai hiki. Kamati iko katikati kwa ajili ya kuamua kwamba tumeipokea kesi hii, tumekusikiliza, nani yuko sahihi, kamati itasema.
okay, umesema wewe sio mtabiri, lakini kwa kuangalia tu kwa namna ambavyo umeanza leo, pengine kwa faida tu ya watu ambao wanafuatilia kesi hii, ni muda gani unaweza ukatumika, labda mwezi au wiki?
Siwezi kusema, yani siwezi kusema, nisikudanganye, yani nisidanganye watazamaji wako kwamba nawaambia kesi sababu kesho utakuja utaniuliza kwa nini sasa kesi imemalizika mapema au kwa nini imechelewa kumalizika. Siwezi kusema hivyo.
la kuambia labda viongozi wa soka nchini ili jambo kama hili lisiwe linajirudia mara kwa mara, ushauri, kwa sababu wewe
Yani niwaambie kitu gani? Ushauri wa nini?
Tunaenda sambamba hapo. Kuna swala la limejitokeza mara nyingi kama ulivyosema kuhusiana na ishu ya mikataba, inakuwa kama ni changamoto kwa baadhi ya viongozi wa timu hapa nchini. Pengine ushauri wako tu, hata usipozungumzia kesi hii.
Mimi nitakachokisema, nisikilizeni. Mimi nitakachokisema hapa kwa hilo swali unaloniuliza, nitakuwa naingilia proceedings kule.
Sijui unanielewa?
Kuna issue ya mikataba.
Ndio nakwambia, kwa sababu pale kinachobishaniwa si mkataba. Ngoja kwanza, kinachobishaniwa pale ni mkataba. Kwani unafikiri kinabishaniwa nini?
Kwa kuna changamoto kwenye mikataba.
Yaani wewe kama journalist lazima ujue kwamba kinabishaniwa ni nini pale, ndio uwezo ukamhoji sosi kwamba maswali gani anatakiwa ayajibu. Sasa kama wewe hujui pale kinabishaniwa nini, I say,
Katika soka letu. Katika soka letu tuna shida hiyo ya mikataba.
ndio maana nimekwambiaje, kesi iliyoko pale mkataba. Sasa mimi sitaki kwenda kucomment ndani au kutoa maoni mengi kuhusiana na nini, maana nitakuwa naingilia ile proceedings pale. Sijui unanielewa? Kwa sababu kesho kamati itaamua hivyo, sasa mkurugenzi wa sheria wa TFF alisema hivi, amepingana na kamati. Unajua sasa hivi sisi tuna shida hiyo. Yaani tuwe very frank, kwa sababu mtu mwingine anasema sasa kamati imeamua hivi kinyume na TFF. TFF inaonekana sasa haiko sawa sawa. Yaani ndio maana kuna mahakama ya mwanzo, kuna mahakama ya wilaya, kuna mahakama ya mkoa, kuna mahakama ya mkuu, kuna mahakama ya rufaa. Hivi vitu vyote sio kwamba viliwekwa kwa bahati mbaya. Wewe unaweza kufanya uamuzi leo, kumbe ulijielekeza vibaya. Mwingine anaenda anauweka sawa. Haimaanishi kwamba mtu akishinda kesi au akishindwa kesi basi ni complete, alikuwa nonsense ya juu anachokifanya. Hapana. Ndio maana zipo hizo, lakini sisi kwetu kwenye utaratibu wetu wa mpira wa miguu, kamati hii ndio pekee ina mamlaka ya kusikiliza na kuamua masuala yanayohusiana na wachezaji. Ukishindwa hapa, kama unaona umeshindwa na hujalizika, unatoka unaenda kasi. Kwa hapa ndani hakuna rufaa tena.
Kwa Faisal anaweza kutoka hapa akaenda.
Ah, we muulize Faisal, unaniuliza mimi sasa? Mbona unataka kunilisha maneno dada? Unataka ukakate kipande.
Swali lako bila
Naomba msikate tu kipande mkarusha kule mkasema TFF imesema hivi. Si jamani, si tayari inatosha hiyo.
Shukrani.